Mtoto wa Zumaridi. Sasa tunaingia studio. Amen. Twende.
Nina kila sababu ya kukushukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa kupata neema hii ya kuweza kufanya interview na wewe siku njema takatifu ya leo.
Karibu.
Siku zote tumezoea wewe ndiye ukiwa Mfalme Zumaridi, lakini leo kwa mara ya kwanza umemsimika mfalme mwingine kutoka katika ufalme wako. Sasa tunataka tujue tofauti ya ufalme wako na ufalme wa King David. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kunipa neema ya upendeleo hata leo kuwa na watangazaji wa ZumaridiNews TV.
Asante sana baba. Tunashukuru.
Umeuliza swali zuri kabisa. Umeuliza kwamba tofauti kati ya ufalme uliomo ndani yangu ndio na ulioko ndani ya mfalme David, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ndio. Amina.
Ufalme kama ufalme hautofautiani.
Amina.
Mungu ni huyu, roho ni hii, roho ni moja. Tofauti ni utendaji. Aliyekaa ndani yangu ni Mungu na aliyekaa ndani ya mwanangu ni Zumaridi. Umeelewa? Mungu amekaa ndani ya mwili huu, na mimi sasa Mungu mwana nimekaa ndani ya nani? Ndani ya David. Kwa hiyo Mungu Baba amechagua mwili wake, Mungu mwana ambaye ni roho aliyekuwa amekaa ndani ya Zumaridi amejigawa, ameingia ndani ya nani? Ndani ya David. Kwa hiyo ufalme kama ufalme ni ufalme, ni huu, ni moja. Kaso ni utendaji, kwamba Mungu sasa anaanza kuyagawa madaraka, lakini mfalme ni mmoja, ila anagawa kazi. Naeleweka?
Amina.
Anagawa nini watumishi wa Mungu? Kwa mfano, hawa wote waliokaa mahali hapa ni watumishi wa mfalme Zumaridi, lakini ndani yao sasa anakaa roho aliyemo ndani ya mfalme Zumaridi. Kwa anajigawa kisha anakaa. Kwa kilichomo ndani yao na ndani yangu ni kitu hiki, ni kitu kimoja. Nikikwambia wewe ni mfalme, sijasema kama tunatofautiana. Maana kutofautiana basi ningesema kwamba wewe ni mfalme wa giza alafu mimi mfalme wa nuru. Lakini kilichomo ndani yako au ndani ya David ni yule yule Mungu aliyemo ndani ya mwili wangu huu. Atukuze mfalme.
Amina.
Ila tofauti ni cheo, tofauti ni niseme nini? Utendaji, kwamba mimi ni mkubwa, si ndio tumishi wa Mungu? Mimi ni mkubwa alafu nazaa, lakini Mungu ni huyu, ni mmoja.
Asante sana baba, kwa vile umegusia eneo hilo, nilikuwa na swali na unauliza kwamba kazi kubwa ya King David itakuwa ni ipi? Maana tayari umesema umejigawa ndani yake na umebaki kama Mungu Baba ndani yako. Kazi kubwa ya King David itakuwa ni ipi duniani?
Kazi kubwa ya King David, kwa sababu Mungu yuko ndani yake, atakuwa anatamka, anatabiria watu, anabariki watu, anatoa neno kwa hata sasa hivi hapo ameshasimikwa. Akikwambia neno lishike, maana tayari ana nguvu ndani yake. Keshasimikwa tayari, kuna nguvu na mamlaka imo ndani yake. Kwa hata sasa hivi ukienda kwake katika roho, kama umenuizia jambo lako, ukamshika hata mkono tukamsalimia, kile ambacho unakidai kwenye roho yako unakiona, kwa sababu tayari ndani yake kuna mamlaka ameshawekewa, kuna nguvu ameshawekewa. Sio lazima asime aanze kuhubiri, sio aseme yaani wewe mwenyewe ndani ya roho yako tu, wewe mwenyewe uliyekaa huko ndani ya wewe uliyeko duniani, ukuinuizia kwamba huyu tayari ameshasimikwa, tayari ni mtumishi wa Mungu, na maana tayari kuna nguvu ndani yake. Ukamuomba Mungu huyo aliyekaa ndani ya Zumaridi jambo lako, hata kama usipomueleza hilo, ukasema naye katika roho, ukafika ukamsalimia tu, ukawa umeshasema jambo wewe huko, utashangaa Mungu anakutendea kile jambo. Umeelewa?
Amen.
Atakuwa anatamka, anatabiria watu, anafungua watu, anashauri watu, Atahubiri pia, kazi zote atazifanya kupitia mkono wa Mungu uliomo ndani yake.
Amina. Asante sana Mfalme Zumaridi kwa jibu lako zuri. Naamini hata kama ni wewe mtazamaji ulikuwa una maswali juu ya hilo, hilo ndio jibu lake. Turudi kimwili. Kwa mara ya kwanza kabisa kama mama mzazi wa King David, ulipopata ujumbe kwamba mwanao anakwenda kuwa mfalme wa dunia, sasa ile kimwili kama mama ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu hata mimi ndani, kwanza mimi ndani ya roho yangu, japokuwa Mungu alikuwa hajanifunulia, lakini nilikuwa najua huyu mtoto ana kitu kikubwa cha kimungu, kwa sababu sio mbishi. Jamani, tunamjua wote, ni mnyenyekevu, yaani ukimweleza jambo ana nidhamu, ana upendo na watu wote. Au jamani, kuna mtu amegombana naye ndani? Ana upendo na watu wote, anapenda kutembea na watoto, yaani ana viashiria vyote vya kwamba huyu ana kitu ndani yake. Ile kwa mtazamo tu, anapenda kucheza na watoto, anapenda watoto, anapenda watu wote, ana roho nzuri, hana roho ya choyo, akiwa nacho mtu anampa. Kwa hiyo Mungu moja kwa moja mimi alinipa utambuzi kwamba huyu kuna kitu kikubwa ndani yake, kwa sababu hata mimi mwenyewe tu ndani ya roho yangu jinsi alivyomo humu, yaani jinsi alivyozama humu sio kawaida, sio kawaida. Alivyozama inaashiria kabisa kwamba huyu mtoto ana kitu kikubwa ndani yake cha kimungu. Karibu mtazamaji.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Ni ame kidogo kwenye kuhusiana na King David. Turejee katika moja kati ya sababu kuu ya sisi kuwepo hapa siku ya leo, ni ukaribisho wa watumishi wenzetu wa mjengoni. Na katika sherehe ya leo imekuwa sherehe tofauti kabisa, kuanzia mavazi ambayo tumewavaa watumishi wako. Hata mimi ukinitazama katika t-shirt nilovaa na mtumishi wa Mungu, na vile vile wengine wamevaa maraisi, wengine wamevaa wachezaji. Imekuwa gumzo huko mtaani na mtandaoni. Sherehe hii inaashiria nini? Nini kinafuata? Kwa sababu mara haujawahi kujifunua kwa kiwango hiki. Watumishi wao unao, lakini sio kwa kujifunua kwa kiwango hiki. Nini kinafuata baada ya sherehe hii?
Kujifunua kwa kiwango hiki, sababu najiamini na Mungu niliye naye kwanza. Cha kwanza, ninamwamini sana Mungu, sina dawa. Cha kwanza, sijawahi kwenda kwa mganga katika maisha yangu. Cha pili, cha tatu, sijawahi kutambikia mizimu. Okay? Sijawahi kutambikia mizimu, sijawahi kupigwa chale katika mwili wangu kwa habari ya kazi hii ambayo ninayo. Sijawahi hata siku moja kwenda kuoshwa kwenye makaburi kwa habari ya kazi hii. Sijawahi kwenda kwa bibi kizaa baba au kizaa mama kwamba akaseme maneno ya kimizimu ili aniwezeshe juu ya kazi hii. Kwa hiyo ninamwamini sana Mungu. Kazi zote zinazofanyika hapa, uponyaji na uzima unaoendelea mahali hapa ni mkono wa Mungu. Karama zinazozaliwa katika imani hii ni mkono wa Mungu. Uponyaji unaoendelea katika imani hii, uzima na uponyaji unaotembea katika imani hii ya Mfalme Zumaridi ni mkono wa Mungu. Kwa ninaamini na kusadiki kwamba kama vyote vinafanyika hapa, Mungu anasema na jambo linatokea. Mungu anasema kuna mauti mbele yako, mauti inatokea. Kuna ajali, ukifanya ubishi inatokea. Kuna hiki kinakupata, kuna kansa inakuja, ukibishabisha inatokeza ile kansa. Hatukuza mfalme mpaka sasa hivi tuna binti humo na kansa ambao nilimtabiria mimi. Nikamwambia Mungu akiwa ndani yangu hapa. Tulikuwa hapo kanisa zima, kama tunakumbuka mtoto wa mzee Juli, kwamba wewe mbele yako kuna kansa. Nilimwambia hapa, Mungu alikiwa ndani yangu amejidhihirisha. Akatamka tena kwamba mtoto wa mama Petro akiwa Dodoma kwamba ana kansa mbele yake. Mtoto alipanda gari, kesho yake tu alifika hapa akavunjiwa. Mtoto mwingine alikuwa Dar es Salaam, kuna kuparalyze mbele yake na dalili anazo, piga simu. Mama alipiga simu siku hiyo hiyo, muda ule ule. Mtoto akamwambia kweli miguu inaanza kupoa. Akapanda gari akaja, yakavunjwa. Yule binti akaambiwa wewe kuna kansa mbele yako, akapuuzia. Mpaka sasa hivi imo anachoma sindano za nini hizi?
Za huo ugonjwa tayari, lakini kipindi anaambiwa ilikuwa ile kansa hana hata dalili, alikuwa hana, na ndio maana alipuuzia kuja kule juu, lakini leo tayari imezirika. Sasa Mungu anayeweza kwamba una ugonjwa mbele yako, njoo tukuvunjie. Atukuze mfalme Israeli. Kuna mume wake na Aneti Suguti aliambia wewe una tatizo la miaka mingi ndani ya mwili wako. Si mnakumbuka watumishi wa Mungu? Hiyo ni siri. Utamfuata mfalme, utaenda kuambiwa. Alikuja akasema kweli nina tatizo la miaka 20 nadirisha baada ya kumwombea. Sasa niseme kwamba Mungu kama huyo, je, kuna maswali gani hata waliokaa hapa? Kuna maswali gani kwa habari ya watu hawa? Kwa hiyo Mungu amesema huu ni mwaka wake. Wewe huyu hapa ambaye sio mwenye kansa, si huyu hapa? Huyu hapa tena uzuri umekuja mtumishi. Huyu sikumtamkia mbele ya kanisa hapa. Mungu Baba akiwa ndani yangu, watumishi wa Mungu akiwa ndani yangu. Siku ile Mungu Baba, kama tunakumbuka watumishi wa Mungu, kila anayekuja naambiwa, kila anayekuja naambiwa chake, kila anayekuja naambiwa chake. Si mnakumbuka? Huyu hakuguswa. Si aliguswa? Haya, alikuja kule. Si hakuja. Haya, ugonjwa ukutokea. Si mpaka sasa hivi anachoma sindano, anachoma sindano. Eti mtumishi, uchome sindano za
Za mionzi nachoma.
kipindi unaambiwa kazi ulikuwa nayo.
Hapana.
Alikuwa hana, lakini Mungu aliiona kwamba wewe mbele yako kuna kansa. Mtoto wa mama Petro alitamkiwa na dalili zote alikuwa nazo, na Mungu akasema piga simu, mpaka sasa dalili anazo. Akapiga simu mama Petro, kweli dalili alikuwa nazo. Akatoka Dodoma akaja mpaka hapa, yakafutwa kansa, mpaka leo ni mzima. Huyu alipuuzia ile kuja kule kuvunjiwa ule ugonjwa, shetani akauzirisha ndani mpaka sasa anao. Sasa ila Mungu atamfungua. Sasa wana mfano, Mungu anayekuambia ya mbele yako na yanatokea ukipuuzia, na usipopuuzia yanavunjwa, yanateketezwa. Je, kuna mashaka gani juu ya Kanumba kutoka? Amina. Barikiwe mtu na amani, utapona hivi. Kuna mashaka gani kama haya tunayaona yamesemwa, utabiri yametokea. Sasa leo ya kina Kanumba, ya kina Magufuli yatashindikanaje? Yashindikana tumisha Mungu. Na yajibu hapa kwa roho moja kabisa. Ninamwamini mno Mungu aliyekaa ndani yangu. Ndugu mtazamaji, siwezi kujifunua kiasi hiki. Wewe marais wote unafikiri mchezo wewe? Bomu hilo. Lakini nimekubaliana nalo kwa sababu ndivyo ilivyo. Ndivyo narudia tena Tanzania, ndivyo ilivyo. Tukaneni, semeni, ongeeni, lakini mwaka ni wa matendo, ni mwaka wa Mungu, mwaka wa majibu ya shida za watu. Unaendelea kuniuliza?
Mwisho kabisa, Mfalme Zumaridi, kabla sijamkaribisha King David na aseme kidogo. Tarehe 19 mwezi ujao ni siku yako ya kuzaliwa. Leo ni tarehe 20, tuko hapa. Tarehe birthday yako nini kinafuata? Tutakuwa hapa tena.
Hiyo sasa ni siri ya Mungu. Mungu ndiye anayajua hayo sasa. Hayo ni ya kwake. Tutakuwa hapa, atakuwa tayari ameshatenda, maana kuna kajambo tunakasubiri kadaka hapa mbele.
Amen.
Kwa ndugu watazamaji na watangazaji, mnaweza mkatuona sisi watoto wa mfalme ni vichaa. Is okay. No problem. Mnaweza mkaona sisi ni mataila, bora tu mataila. Lakini huyo taila ipo siku utamwona kumbe ni mwerevu kuliko wewe unayemsema taila. Sisi si mataila yamevaa wafu, hayana akili, eti yamevaa na kofia za wafu, yamevaa t-shirt ya wafu. Sasa mnakuja kujua kama tulivaa wafu au tulivaa walio hai. Yule mfalme, lazima Mungu ajulikane. Tanzania lazima Mungu ajulikane. Dunia lazima Mungu ajulikane. Na sisi Hapo tumeshika imani kwa sababu tunayaona matendo ya Mungu live. Au sio watoto wangu? Tunamuona Mungu. Tulikokuwa makaburini kule hatukujua hata maana ya ukombozi. Hatukujua hata maana ya kukaa rohoni. Hatukujua hata maana ya kutafakari. Hatukujua hata maana kwamba tuombe hivi, hatukujua. Hatukujua hata maana kama kuna ramani za Mungu. Yeye tulijua kuna ramli tu. Yeye hatukujua kama kuna ramani za Mungu. Sasa Mungu hata alituletea ramani, kwa nini tusimwabudu na tusiendelee kumtukuza na tusiendelee kumtangaza? Sasa si mtaila. Wengine mnaona wake zenu ni mataila. Mnataka na kuwaua. Na hawafi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo huu ni mwaka wa Mungu. Yote haya watazamaji na Watanzania mnaoyaona, sisi sio vichaa. Hapa kuna wazee wana akili zao, kuna wazee na elimu zao hapa wamekaa, kuna wazee wana PhD na masters wamekaa hapa. Ni wote ni mataila hawa. Hebu watazamaji wa Tanzania, hebu Watanzania tukae tujiulize, huyu mama au huyu Mungu, huyu labda ni Mungu kweli? Kwa sababu haya mambo hayapo hata kwenye historia za mababu zetu. Hatukuwahi kuyasoma haya yanayoendelea leo kwa Zumaridi. Hatukuwahi kuyaona popote yanayoendelea leo kwa mfalme Zumaridi. Hata watu wazima ambao wametuzidi sisi umri, kina mfalme Zumaridi wako mahali hapa, hawajawahi kuyaona mambo haya. Laiti kama wangeyaona mambo haya tungesema tunaiga. Tunaiga. Sasa tumeyaigia wapi? Tumeyaigia wapi haya mambo yanayoendelea hapa? Mbona ni mapya? Yanatoka wapi? Paradiso. Si ndio watumishi wa Mungu? Naomba Watanzania msubirie matendo. Mimi napowaambia kama mtashuka wote, nafikiri mimi ni mjinga. Napowaambia kama mtashuka, mtatubu. Naongea tena, mtashuka Watanzania na dunia yote, mtatubu kwa Mungu huyu aliyekaa ndani ya kifua cha Zumaridi. Sio kama sina akili, binti mzuri hivi mrembo kama mimi, nichanganyikiwe nifanye mambo makubwa ambayo hayana maana. Binti mzuri kiasi hiki hamnioni? Nimevaa suti ya milioni 2. Hii wewe unaona hii milioni 2. Na umeshaivaa milioni 2, wewe unaona mimi ni mjinga? Wewe unaona mimi ni mjinga hata suti huna. Eti hivi mjinga anaweza kavaa suti kia hivi akapendeza hivi, akapaka na makeup akapendeza mjinga. Mjinga anaweza kavaa pete. Mimi sio mjinga. Nina akili timamu. Ninachokifanya nakijua. Na nakijua na zaidi ya kukijua. Na ipo siku na wewe utakiona kwa macho yako ya damu. Na sio ipo siku, mwaka huu. Mwaka huu amesema Mungu muumba mbingu na nchi, mwaka wa kwake na mwaka kweli wa kwake. Tunakwenda kuona maajabu ndani ya mwaka huu kwa utukufu wa Mungu aliyekaa zaidi. Au sio watoto wangu? Au sio watoto wangu? Watu wote hawa zaidi ya 2000 ni wajinga. Zaidi ya 2000, 3000 ni wajinga, hawana akili. Wanunue t-shirt kwa roho moja. Kwa nini hamsemi wajinga wanaotoa macho huko? Sisi tunapendeza na suti zetu na macho yote tunayo. Tunapendeza na suti tumepiga na macho tunayo yote mawili. Kwa nini msione wajinga wanaonyofua macho yao kwa sababu ya kumwona Mungu? Tuna akili. Hizo kofia muangalie vizuri walio juu ya kofia hizo. Tena wakanda mwachukue hizo kofia. Pamoja na hizi t-shirt muangalie vizuri hao. Leo mnawaangalizia kwenye t-shirt. Kesho mtawasikia na sauti zao na mtawaona kwa macho hivi ya damu na nyama. Amen. Hatugeuki, mbele kwa mbele, hatutikisiki, mbele kwa mbele, hatuyumbi, mbele kwa mbele. Mjinga gani anunue ng'ombe 7 za milioni 2 kila ng'ombe? Mjinga gani Amwage damu hela zote hizo, mjinga gani atafanya sherehe kubwa kama hii? Eti mjinga. Hiyo hela imekosa pa kwenda. Akaiteketeza kufanya sherehe siku moja. Mjinga gani wa hivyo? Ambaye anaweza kamwaga mamilioni ya pesa akateketeza, hafu hana akili, yani azimwage hela tu. Kwani asijenge hata hoteli akaingiza watu akapata pesa, hata akateketeza pesa zote hizo kwa siku moja. Sijui unajua kuna jambo nyuma. Kuna jambo nyuma linakuja, lisubirini, jambo nyuma linakuja kubwa, zito gumu. Barikiwe. Karibu ndugu mtangazaji.
Asante sana baba yangu Mfalme Zumaridi kwa heshima yako. Sasa nilikuwa naomba Mfalme Daudi afike hapa kwa ajili ya maswali mawili tu.
Njoo mwanangu na fimbo yako. Mtoto ameenda hewani, mfalme halafu ameenda hewani. Sio mfalme wa hapa, mfalme wa huko juu. Karibu mfalme.
Uinuliwe Mfalme Daudi.
Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa kuweza kukuleta mbele ya kamera zetu za ZumaridiNews TV. Mimi nina swali la kwanza, ninataka kufahamu siku ya kwanza unapewa ujumbe huu, sijui alikupa baba, sijui alikupa nani, ni Mungu Baba, sijui ilikuwaje, lakini nataka kujua siku ya kwanza unaambiwa sasa wewe unatakiwa kwenda kuwa mfalme wa dunia. Ile moment ulijisikiaje ndani ya roho yako? Karibu sana mfalme wetu.
Amina. Kwa kweli nilipopewa ujumbe huo na Mfalme Zumaridi mamangu, nilijisikia furaha sana na kujihisi ni mtu wa pekee sana. Maana katika ukoo wetu tupo wengi, kwa nini mimi? Nimempendeza nini Mungu? Kwa hiyo nilifurahi sana na kumshukuru Mungu kwa kuweza kunichagua mimi, kunipa nafasi hiyo. Amina.
Asante sana. Asante sana Mfalme Daudi. Na nini matarajio yako katika ufalme huu ambao siku ya leo umesimikwa rasmi? Nini matarajio yako kwa dunia ambayo unakwenda kuiongoza kuanzia sasa?
Kwa kweli matarajio yangu ni kwamba kwanza ningependa kuahidi kwamba yote ambayo Mfalme Zumaridi ametuambia kwamba atatendeka mwaka huu ni kweli na uhakika. Kwa hiyo ni kitambo kidogo tu Mungu ataenda kujitukuza, dunia nzima itamjua. Kwa hiyo matarajio yangu kwa ufupi ni kwamba nitaenda kuifanya kazi ya Mungu aliyoniagiza kwa ukweli na uhakika wake na kwa uaminifu. Amina.
Asante sana. Sina maswali mengi, lakini baba Mfalme Zumaridi, najua umekwisha kumhasa sana kijana wako ambaye ni mfalme wetu, lakini mbele ya kamera zetu za ZumaridiNews TV tunaomba umpe ushauri wa yeye kuwa mfalme, nini anatakiwa akifanye ili aweze kufikia malengo ya Mungu aliyeka makao ndani yake. Karibu sana baba yangu Mfalme Zumaridi.
Amina. Tukuzwe mfalme Zumaridi. Mimi nakwenda kumwasa tu mtoto wangu, amepewa kiti kikubwa sana na Mungu. Mungu aliyekaa ndani ya kifua changu amempa kofia kubwa sana na kiti kikubwa sana cha ufalme. Tulishazoea huko duniani kuna wafalme wengi sana ambao ni wafalme ambao wanatumia ufalme wa giza, wanakaa kwenye maviti yao ya kuzimu na kila kitu. Kwa hiyo anakwenda sasa kupambana na falme hizo ambazo ziko ndani ya wanadamu wapenda madawa, wanajiita wafalme. Kwa hiyo watakapokuja kusikia au kuona wafalme hao, nadhani wanaweza kaingiwa na kitu fulani ndani yao kwamba sasa huyu mtoto mdogo akatuzidi sisi watu wazima, mababu wakubwa, akatuzidi sisi tuwe chini yake. Kwa hiyo ataanza mapambano. Kwa hiyo ni cha kumasa mtoto wangu, uwe mtu wa kumtafakari Mungu. Ufalme huu umepewa na Mungu, hukupewa na mwanadamu, wala mwanadamu hakujua chochote juu ya ufalme huu ulio ndani yako. Ilikuwa ni siri na fumbo kubwa mbele za Mungu. Lakini Mungu fumbo hili amelifumbua ndani ya mwaka 2025. Na sisi tumelipokea fumbo hili kwa amani, kwa furaha kubwa, na kufanyia sherehe kubwa leo ya kukutawaza kuwa mfalme sasa wa dunia Rasmi. Napenda kukuasa mwanangu kipenzi, mpende sana Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mama yako. Usipende usiwe na marafiki wasiomcha Mungu. Uwe na marafiki ambao vinywa vyao Mungu akatiki. Unapaswa uwe mwombaji ndani ya roho yako. Uwe mtu wa kumsihi Mungu, niwezeshe. Maana hakuna kazi ya Mungu ambayo unaweza kuiongoza bila kumsihi Mungu ndani ya roho yako. Unapotembea, unapolala, msihi Mungu. Mwambie Zumaridi, wewe ni Mungu, umekaa ndani ya kifua cha mama yangu. Ninaomba unitetee kwa kiti hiki ambacho umenikabidhi. Umenikabidhi utawala mkubwa, kwenda kuinamia mimi mtoto mdogo kimwili, kwenda kuinamiwa na watu wakubwa, wazee na ulimwengu wote. Naomba unitetee na uniwezeshe. Utawezeshwa kwa sababu hii kazi sio yako, ni kazi ya Mungu asiyeonekana. Sasa nakwenda kuonekana akiwa ndani ya kifua chako. Kama nakwenda kuonekana akiwa ndani ya kifua chako, mpokee, mruhusu Mungu huyo akae katika kifua chako. Na kumruhusu kwake ni kuto kutenda mabaya. Hapo unakuwa umemruhusu Mungu akae ndani ya kifua chako. Lakini ukitenda mabaya yasiyompendeza Mungu, unakuwa umemfukuza Mungu ndani ya kifua chako. Kwa hiyo mruhusu, maana Mungu amesababisha hodi ndani ya kifua chako na ameketi. Kwa hiyo endelea kumruhusu azidi kuweka mizizi ndani yako, Zumaridi Mungu chini ya jua, ili kusudi akuwezeshe hatua kwa hatua. Hakuna jambo utakalolifanya kwa akili zako, bali kila jambo au kila tamko utakaomtamkia mwanadamu atatamka Mungu aliyeweka makao ndani yako. Maana Mungu ni roho, anatafuta vyombo akae ili afanye kazi ndani ya vyombo. Kwa hiyo wewe ni chombo cha Mungu, kwa hiyo Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ukimtamkia neno la baraka atalipata, kwa sababu ndani yako Mungu amekaa. Atatamkiwa na Zumaridi akiwa ndani yako, wala sio wewe. Kwa hiyo mshike Mungu, fuata matakwa ya Mungu, acha mabaya yasiyompendeza Mungu, ili roho ambaye amegonga hodi ndani yako apate nafasi ya kutenda akiwa ndani yako. Si ndio watumishi wa Mungu? Mimi yangu ni hayo tu. Kimbia dunia. Nikisema dunia ni matendo machafu yasiyompa Mungu utukufu. Yakimbie kabisa na uyachukie kama kituo cha polisi, uyachukie kama Butimba, uyachukie kama choo cha stendi ambacho unakichukia, ambacho kinachukiwa na wanadamu wote. Chukia ubaya wowote, chukia masengenyo, chukia hasira, chukia mabaya yote, yani kila kibaya kisichompa Mungu utukufu kichukie. Utamwona Mungu akiwa pamoja na wewe. Usitamani mabinti, achana nao. Ukitamani mabinti ulikuwa umechoma utumishi wako, utauharibu utumishi wako, utaangamiza neema uliyokabidhiwa, lulu uliopewa. Wewe ni mzuri, wapo mabinti watajigonga kwako, watajigonga tu kibinadamu, watajigonga, watakutafuta, watajigonga kwa uhensamu wako ulionao. Kaa nao mbali. Mungu atakubariki mke mwema atokaye katika kifua cha Mungu. Uwe mwadilifu, na halafu uwe mtu ambaye wakupenda watu wote. Samini kila mtu, usibague. Sami, najua hiyo roho ya kusamini unayo mwanangu, najua unayo. Penda watu wote, chukia uovu, chukia. Ukitaka message ka binti tu, futa hiyo namba mara moja, au block mara moja, maana anataka sasa akutenge na uso wa Mungu. Usisubutu kutuma message yoyote ambayo inamchukiza Mungu. Kataa ubaya wowote. Sijai kukushika na ubaya, lakini nakwambia hapa, ubaya wowote ambao Mungu haumpi utukufu, unaujua ubaya wowote. Nikisema ubaya, maana unajua kama uongo ni ubaya, uzinzi ni ubaya, nini ni ubaya. Kataa, kaa mbali ili uone matunda ya ufalme na utayaona. Mimi mama yako nilikaa mbali. Wewe umetawazwa na miaka 21, mimi nilimjua Mungu na miaka 23. Ndani ya miaka 23 niliacha dunia, na ndio maana nimewezeshwa hata leo kukalisha watu wote hawa, ni kwa sababu nimemtii Mungu.
Watu, si ndio? Laiti nisingelimtii Mungu, nisingekalisha watu. Kukalisha watu wote hao na kuamini ni kwa sababu una nguvu nyingine ndani yako ya kuweza wanadamu kuwakalisha na kwa kusikiliza. Kama hauna nguvu ndani yako nyingine, hauwezi kukalisha watu kwa kusikiliza. Na ndio maana kuta mtumishi mwingine, wachungaji kule wanatumia nguvu ya kushoto ili kukalisha watu. Mimi natumia nguvu ya Mungu Baba, wanadamu wote wamekaa na kunisikiliza. Sasa ili kusudi na wewe ukakalishe, wewe ukasikilizwe, wakakutetemekee, wakakuogope, wakakubariki kama mimi wanavyonibariki. Yafuate haya ambayo unasema. Usifanye siri yoyote kwamba hiki kitu nakifanya chini chini, mama hakijui. Mungu anakijua. Mungu anajua. Usifanye jambo lolote kisirisiri, kwamba nafanya kisirisiri, yatatokea maono humu, sauti za Mungu zitatembea humu, kuna manabii wengi humu, utaonwa. Acha kabisa mambo yasiyompendeza Mungu. Muheshimu Mungu ili akuheshimishe ukiwa kijana mdogo. Na muamini Mungu aliyekaa katika kifua changu. Endapo utamheshimu, utaenda kumshuhudia ukiwa bado mdogo hivi hivi. Utamshuhudia. Ukifanya mabaya, ina maana umemheshimu shetani. Mheshimu Mungu, jiheshimu wewe. Sawa mwanangu, ili ukamshuhudie Mungu. Mnafiki yoyote huwa habarikiwi wala hafanikiwi. Mtu yoyote anayemtumikia Mungu kwa unafiki kamwe hawezi akamuona Mungu katika maisha yake. Nawaambia watoto wangu, yoyote anayemtumikia Mungu kwa unafiki hawezi akaona uso wa Mungu ukimtetea katika maisha yake. Na unafiki ni upi? Unafiki unafanya, unakuja unajifanya mtumishi wa Mungu, lakini huku nyuma huku kuna vitu vya kishetani ambavyo unavifanya. Alafu kija kwa mfalme waifanya, baba atukuzwe Zumaridi, jamani mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mnabii, ni nani nani, atukuzwe Zumaridi. Kumbe wewe ni mchafu. Kumbe kuna jambo unalifanya huku unalificha, kumbe mbingu inaliona. Wanafiki wote, hata kama Mungu atakutumia, atakutumia kama daraja, na ipo siku utakutana kesi yako inakusubiri, hautaingia katika ufalme kamwe. Na mwingine Mungu anaweza asikutumie kama daraja, akakufunua tu, akakuzalilisha kwa manabii, ukaanza kuonekana tabia zako kwa manabii, wakaanza kuona. Maana ni kanisa limejaa macho, limejaa macho, huwezi kuficha chochote. Limejaa macho, limejaa utambuzi. Hata kama utaficha na Mungu asifunue, lakini wanadamu watatambua, maana kuna roho za Mungu ndani yao, watakutambua tu, wewe utaficha. Kwa nawaasa tu watoto wangu wote ambao mmefika na mimi, acheni unafiki. Huko tuendako hamtaweza kufanya chochote. Ukifanya unafiki, Mungu anakufanyia unafiki. Acheni unafiki, mtumikieni Mungu katika muwe wawazi. Mimi ni muwazi. Zumaridi, mimi Mungu pa kunifanikia kiasi hichi. Hii sherehe kwanza sikutegemea kama hii sherehe ningeifanikisha. Nilikuwa sina cha mkononi. Lakini Mungu alisema hivi, mimi ni Mungu mwanangu, utashuhudia. Utaifanya sherehe hiyo hiyo, wala hutachinja ng'ombe tatu, utachinja saba, utachinja mbuzi saba, kondoo saba, kuku saba, njiwa saba na kanga utachinja. Mimi ni Mungu, lakini cha mkononi nilikuwa sina. Lakini angalia leo, ng'ombe saba, njiwa saba, kuku saba, kondoo saba, mbuzi saba, njiwa saba, zote. Kwa sababu ya uaminifu. Sina longolongo, mimi ni muwazi. Kwa ukiwa muwazi, karama yako itatenda mpaka utajishangaa mwenyewe. Lakini ukiwa mtu na vitu vingine vya chini chini, unaficha ficha, unajua labda Mungu wewe usitumie simu, unatumia kinyemela. Unatumia. Wewe labda acha hiki, unafanya kisirisiri. Acha mabinti, acha vijana, unafanya kisirisiri. Hasa Mungu unaweza kumficha? Mungu unaweza kumficha?
Mungu hafichiki. Kwa mwanangu usiyafanye hayo. Ili tuwe marafiki, tuwe peace and love. Yashike haya. Hakika utaushuhudia ufalme wako. Mungu ataweka mizizi ndani yako mpaka utajishangaa. Hautatenda wewe, atatenda ndani yako. Yashike haya. Ushike usia huu ambao nakwambia mtoto wangu. Utamshuhudia Mungu. Uwe mwaminifu. Mungu atakupatia tu mke mzuri, mwema. Achana na watu wa kuangalia kwa macho hivi. Mtu ndio kumwangalia kwa macho labda naweza nikawa huyu, wewe acha. Mimi ndo najua katapila zilizoko hapa. Kwa hiyo acha kabisa kuangaza, acha. Umeelewa? Yaani usisubutu, futa. Futa kwenye akili yako, futaga. Futa. Wewe bado mtoto mdogo miaka 21 hela. Futa. Tumika. Yaani wazo sasa hivi likae ndani yako la kazi tu, mengine futa. Ili Mungu anenepe ndani yako, atune ndani yako, aweke mizizi ndani yako, afanye kazi ndani yako. Ubarikiwe. Si umeona mimi? Baba mama yako ambaye ni mfalme, mfalme wako tena mfalme, mama yako ni mfalme wako. Unaona mimi Mungu anaponibariki, kuna jambo gani mimi nitalianzisha lisiende? Kuna jambo gani nitalishika lisiende? Hakuna linalosimama, kwa sababu kwa Mungu sijasimama. Tangu Mungu amenichagua nimeendelea, sijawahi kuweka kituo kwa dhambi. Sijawahi kuweka kituo kwa sababu ya kuchukia watu. Sijawahi kuweka kituo tangu nimeanza kazi 2012 mpaka leo. Ni maendeleo kwa kwenda mbele, ni baraka kwa kwenda mbele, ni ulinzi, ni kila kitu kwa kwenda mbele, kwa sababu sijawahi kuweka kituo cha uzinzi. Sio kama sitafuti, natafutwa tena sana. Nafikiri kwamba sitafuti mimi. Natafutwa. Waulize kina Rebeka ninapotafutwa. Natafutwa tena sana, zaidi ya wewe uliyekaa huko, zaidi ya wewe uliokaa hapa, utafutu wewe. Mimi natafuta mpaka wa nje, wa ndani, wa Canada, wa Marekani, weupe, wa Arabu, wa China, huyu mwili huu, wa Afrika, wenye pesa zao wazuri, wenye boy, lakini nishakaweka mzizi, nishakaweka, niko hivi kama rula. Na ndio maana nakwenda na gereza nikatoka, na kazi inaendelea, na baraka zinamiminika, na utukufu unaendelea, kwa sababu ni mwaminifu. Ningekuwa na chenga chenga na yeye my baby, my sweet, yangekwama mambo. Kazi ya Mungu ingekwama, hata wewe ungejikuta roho unaingia kwenye kinai ya kunichukia, ingeingia. Lakini leo roho baba mfalme Zumaridi, baba hata kama akiingia shetani akakutukana, baada akatoka unaanza kumpiga. Toka ndio mtumishi wa Mungu tu, unaanza kumpiga shetani. Au sio watumishi wa Mungu? Sijai kukwama, jifunzeni kwangu. Kwa nini wewe utumishi wako unakwama? Jitathmini. Kwa nini wewe kama yako unakwama? Jiangalie tabia zako, mienendo yako. Je, umempangia shetani ndani kwenye utumishi wako? Jiangalie tu kwamba kwa nini utumishi wangu mimi unakuwa unaenda nenda rudi nenda rudi, mara he mara he mara ha mara hu mara hii mara hii. Wewe tazama, tathmini kwenye njia zako kama ziko salama. Unaweza mimi ni mtumishi kumbe na kauongo ndani. Mimi ni mtumishi na kauzinzi ndani. Mimi ni mtumishi na kitu, kuna kitu kale kamwiba ka shetani kametanda ndani yako, ndiko kanako kuhamisha utumishi wako. Amen. Huyu mama jasiri, sina nani nena fanya mambo makubwa. Ni jasiri kwa sababu najiamini. Ninamtangaza Mungu, sina dawa. Kwa lazima niwe na ujasiri mkubwa. Yumo Mungu mzima mzima ndani yangu, ameweka makao. Sina dawa, sina mizimu, sina mizizi, sina kafara, sina maagano, sina uchawi, sina, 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 sina. Sina kafara, nina sadaka. Sina maagano, nina sadaka teule takatifu inayonilinda, inayonisimamia, inayopigana na adui zangu. Nani ananiweza mimi? Nani? Yoyote.
Mimi nasema yeyote kuanzia juu mpaka chini, yoyote. Ndio maana hayupo kuniweza wala kunitisha. Yeyote, kwa sababu ninaye mwamba ambaye ni Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, aliyeweka makao ndani yangu. Ninaye. Kama ninaye, nani mwenye kuniangusha chini na nikakanyagwa? Nani mwenye kuniangusha chini? Kama naye wa juu, wa chini anaweza kanikanyaga? Aliyomo ndani yangu ni wa juu, kwa hiyo wa chini hawezi kunikanyaga. Tukana, tukanajo, nazidi kusonga mpaka naingia duniani. Nasonga tu mimi. Nasonga. Tukana, nazidi kupiga hatua. Sengenya, napiga hatua. Hatua. Yoko, pumbavu, jini kubwa, hatua. Mwishowe jini naliona kweli mbele yako.
Makofi na vigelegele.
Mbarikiwe. Watoto wa Zumaridi oye!
Oye!
Wana mfalme Zumaridi oye! Mtoto wa simba na yeye ni nini? Mtoto wa simba naye ni nini? Mimi sio mzinzi. Sasa wewe kama ni mzinzi jiangalie, wewe ni simba kweli? Eh? Wewe ni simba kweli? Ambaye sio mzinzi ndio simba aliyeweza unajua wewe ni mwamba kizota huu. Kukwepa uzinzi na ukafanikiwa ukatokamo. Wewe ni shujaa. Ukitokamo kwenye kako karo hako ukafaulu, ukatokamo kabisa, ukakanao ukakavua, wewe ni mwamba. Wewe ni katapila. Wewe ni bodoza. Hakika hata utumishi wako utaenda kufukua fukua, utaenda kuteketeza makafara, utaenda kukimbiliwa na wanadamu, kwa sababu umemvua na akakubali kuvulika uzinzi. Hakuna kitu kikubwa kinachoangusha watumishi kama uzinzi. Uzinzi, sehemu kubwa ya uzinzi inabinua watumishi, inadondosha watumishi. Uzinzi, ka uzinzi ndiko kanakobinua karama za watu, wanashindwa kuvumilia, wanabinuka. Lakini mimi nilishinda hilo eneo, nikalishinda, na mpaka leo ni mshindi, mpaka nabeba kombe, mpaka leo naenda kuingia duniani kwa sababu nimeshinda. Amina. Barikiwe na mfalme. Mwanangu, naomba ushukuru. Shukuru, lakini pia kuna rafiki zako hujawatambulisha mtumishi. Umesahau, uwasamehe ile utawatambulisha. Shukuru, tuendelee na keki.
Asante baba, sisi tuondoke sasa.
Nendeni, nimeshawasahau kwanza kama mlikuwepo.
Tunasema asante sana kwa Mfalme Zumaridi hata kwa kuweza kufungua kifua chake ndani ya kipindi chetu hiki. Mwamba ametembea kama kawaida. Baba, tunasema asante kwa kuwa nasi ZumaridiNews TV. Mimi ninaitwa Abigail Joseph, pembeni yangu nilikuwa naye Aruni Mongo. Asante sana kwa kabineti nzima ambao tumeweza kuandaa kipindi hiki. Tunakushukuru baba yetu.
Amen.
Asante.
Nilikuwa nimeshawasahau kama mbaya, mbarikiwe na mfalme Zumaridi. Niwasahau kama wapo. Unacheza na mwamba wewe. Mwamba akianza kuongea lazima aongee.
News TV.